Jamani, leo nataka nikaribishe baadhi ya wajumbe wa familia. Unajua familia bila wajumbe wote inakuwa ikamiliki, lazima na wengine wapate namna fulani. Nilikuwa na share na Monica na mama hapa Anna Davie, walikuwa wana ufunuo mmoja hatari sana, kila mtu kivyake. Kila mtu kivyake. Yaani kila mtu alikuwa na namna yake ya kitu anachotaka kuongea. Na mimi niliona kama niwape nafasi wote wawili ili kila mtu aongee kivyake peke yake, aelezee, si ndio? Kila mtu aelezee kabisa vile moyo wake unavyopenda ule ufunuo kuufafanusha. Haya, sasa Monica Davie huyu hapa. Huyu ni binti yangu. Maana kuna watu, kwa hiyo sasa nataka nimpatie nafasi ili atuletee ule ufunuo, si ndio? Tuletee ule ufunuo, sawa? Karibu, endelea.
Baba, napenda kukushukuru kwa nafasi hii ya thamani. Hii ni ya thamani sana kwangu. Baba yangu mpenzi, baba yangu mheshimiwa, nabii mkuu Dr. GeorDavie, balozi wa amani, nakupenda sana, nakushukuru kwa nafasi kama hii, ni ya thamani kwangu.
Sabora TV.
Nashukuru kwa kuniamini, mtu mdogo kama mimi. Asante sana babangu. Mama yangu mpenzi Anna Davie, First Lady, nakupenda. Ken Davie, askofu msaidizi, respect kwako my brother. Nisha, I see you. I love you my brother. Respect to you. Shalom wanangurumo. Nafurahi kuwaona, nafurahi kuwa pamoja na nyie, nafurahi kushirikiana pamoja na nyie. Leo ni siku nzuri. Unajua baba amesema Monica atasema kitu. Unakuwa unawaza nitasema nini? Mimi mwenyewe nawaza like, hey. Lakini huwa mimi napenda kuamini kuwa nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Naomba urudie baada yangu, sema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Neno hili utalipata katika Wafilipi 4 mstari wa 13. Napenda niende moja kwa moja kwenye somo langu la leo. Linasema usipoteze tumaini lako, itunze imani yako. Usipoteze tumaini lako, itunze imani yako. Tumaini ni nini? Tumaini ni hali ya nafsi kuwa na matarajio mema kwa wakati ujao. Kwa maana unaweza ukawaza, natumaini kesho, natarajia kesho itakuwa ni siku nzuri. Hiyo ni hali ya nafsi yako, unatarajia mema kwa ajili ya kesho. Lakini imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hivyo kama unatarajia kesho, naamini kesho itakuwa siku nzuri. Hapo unatumaini. Lakini imani inasema na uhakika kesho itakuwa siku nzuri. Imani na tumaini hivi vinafanya kazi haswa. Unajua kwenye maisha huwa tunapitia changamoto mbalimbali. Hapo ndipo imani yako na tumaini lako ndipo linapofanya kazi kwa nguvu zaidi. Unaweza kuwa ulikuwa ni mtu mwenye kazi fulani kubwa, mwenye makampuni makubwa, kiongozi fulani, mtu ambaye ulishawahi kuwa na cheo, lakini kutokana na changamoto za maisha ukashuka kutoka position uliokuwa mpaka chini. Wangapi wananielewa? Yeah, vitu kama hivi huwa vinatokea kwenye maisha, ni hali ya changamoto za maisha. Hapo ndipo unatakiwa usipoteze tumaini lako, itunze imani yako kwamba unatarajia hapa nilipo, changamoto hii ninayoipitia sitadumu, itapita. Amen. Lakini kuna vitu napenda kuwakumbusha mzingatie katika changamoto zetu. Cha kwanza kabisa, tusilalamike. Japo najua ni rahisi, unajua unapopitia kwenye changamoto, kitu cha kwanza lazima utalalamika, kwa sababu hamna mtu anapenda kupitia kwenye changamoto. Unajua ukiwa kwenye nafasi yako nzuri unafurahi, unaenda hotelini, unakula, unafurahi, unakula kuku nini. Lakini ukishaanza kula ugali, dagaa, nasema hapa kweli sio sehemu ninapapenda. Umenielewa? Hiyo ni changamoto. Lakini usipoteze tumaini lako, itunze imani yako. Na katika kutokulalamika, tunaweza kuangalia wana wa Israel walipokuwa wakipita jangwani, walilalamika. Hawakupaswa kulalamika. Walilalamika wakataka kufanya yale waliotaka kuyafanya kwa sababu hawakupenda changamoto ya kupita jangwani. Hivyo walilalamika, na kulalamika huko ikawapelekea kufanya vitu vya ajabu ajabu. Mungu alichukia na kuwaadhibu, si ndio? Hivyo basi, soma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 10. Unasema, wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika, wakaharibiwa na mharabu. Wewe unamjua mharabu wewe? Sio Mwarabu, mharabu. Mharabu ni malaika aliyetumwa kuharibu, kuwaharibu, kuwaua wale wana wa Israeli wengine kwa sababu walikuwa wanalalamika. Hivyo unapolalamika sana kwenye changamoto yako, ukiwa kwenye mateso yako, ukilalamika sana, kumbuka kuna mharabu atatumwa kukuharibu. Kwa hiyo punguza malalamiko. Pia ukipunguza malalamiko inafupisha hali yako ya mateso. Mungu anakusaidia unavuka kwa haraka. Lakini pia jambo la pili napenda mzingatie, jifunze kujifunza kwenye changamoto zako. Well, unaweza kuwa kama nilivyosema mwanzoni, ulikuwa ni mtu, ulikuwa kwenye position fulani, una cheo fulani, ni kiongozi fulani, lakini sasa changamoto imekupelekea uko sehemu ambayo hujapenda, sio ya hadhi yako, sio ya kisomo chako. Lakini pengine kuna jambo unaweza kujifunza. Najua pengine labda uko hata karibu na mtu ambaye ni mkulima. Unakaa naye unamwona kila siku anaamka asubuhi na kijembe chake anaenda analima. Unajua ukiangalia, ukijikumbuka na position uliokuwa unasema, hii sio kazi yangu. Mimi siwezi kulima, siwezi kufanya vitu kama hivi. Mimi nilikuwa fulani bwana. Ndio, lakini sasa hivi sio. So, unachotakiwa kufanya ni kujifunza katika ile changamoto yako. Mfuate yule mtu, pengine hujui hata kulima, akakuonyesha, akakupa mbinu, ukipanda mbegu itaota kwa wakati fulani, unahitaji kiasi fulani, unapata experience, unapata uzoefu. Sababu huwezi kujua kama pengine ulikuwa mfanyabiashara mkubwa ukashuka chini, ukakuwa na mtu, mfano wa mtu mkulima akikufundisha, ama ukiamua kujifunza, huwezi kujua mbele Mungu akikurudisha kwenye nguvu zako utafungua biashara ya kilimo.
Ambayo hiyo kilimo sasa, kwa sababu kutokana na experience, hata mtu unajua saa hizo ukishakuwa umekuwa boss, unajua mabosi wana kawaida ya kuambiwa tu, boss tunahitaji kiasi fulani cha hela kwa ajili ya ile shamba, tuchukue mbegu sijui nini nini. Unaweza ukatajua hela ambayo sio, kaambia we hiyo ni kiasi fulani, sio hiyo. Ni kwa sababu ulishapata experience. Yule akikubishia unamwambia, ha, wewe unijue, tuvae mabuti kesho tuende nitakuonyesha. Mimi nishapitia, mimi nishakuwa mkulima. Nilishakaa katika changamoto zangu, nilishai kufanya kitu kama hiki, nikaelekezwa na sivyo unavyoniambia. Lakini kwa sababu amepata experience, lakini pia alikubali kujifunza katika changamoto yako. Mwingine uko karibu na mama ntilie, unasema kupika wali maharage mimi. Lakini unaweza ukaamua kujifunza. Huwezi kujua Mungu atakapokurejeza tena, pengine ukafungua hoteli yako au ukajifunza mapishi ambayo ulikuwa hujui. Lakini mpaka uamue kujifunza kwenye changamoto yako. Pia wengine wanakuwa na roho ngumu, hasa ukishakuwa umetoka level ya juu ukashuka chini, unakuwa na kiburi, hasira, kwa sababu yani unakuwa na moyo mgumu kwa kifupi. Lakini kinachotakiwa ni kujishusha na kukubali kujifunza ili uweze kuvuka. Kwa sababu pia mfano mwalimu akiona mwanafunzi ambayo pengine kidogo ana tatizo, hafanyi vizuri darasani, hawezi kukuacha uende darasa la 7 au akukubalishi uingie form 1, atakurudisha. Kwa sababu yeye mwenyewe anataka pia apate sifa nzuri kwenye hiyo shule, kwamba yeye ni mwalimu mzuri anayekufundisha ukafaulu. Sasa akikuona unasuasua, hawezi kusema tu mpelekeni tu la 7 la form 1 twende twende, haiwezekani. Kwanza sifa shule itapata sifa mbaya, wewe mwenyewe kama mwalimu utapata sifa mbaya, kwa hawezi kukuruhusu. Hata changamoto zetu, ukishakuwa ni mgumu na kiburi, baba nanukuu hapa amesema kuna watu wanapitia kwenye changamoto zao lakini bado wana lugha mbaya. Haupiti rafiki yangu, haupiti. Lakini jambo lingine napenda mzingatie, jitahidi kuwa na bidii ukiwa kwenye changamoto yako. So pengine imekupelekea hapo ulipo, labda kama huyo mkulima, so sasa umekubali kujifunza, unagundua kwamba natakiwa muamke asubuhi, mwae shambani, mlime, mpalilie nini, na ni kitu mtakifanya kila siku. Lakini ukiweka ile bidii, ukiweka moyo wako, ukijua kwamba mimi sitakaa hapa siku zote, nitavuka, hii ni jambo tu la muda. Ukiweka ile bidii, huwezi kujua nani atakuona katika wakati kama huo. Unajua kuna watu huwa wanapita kama mabosi. Anaweza akapita akakuona akasema labda huko huko saa hizo shambani. Hamjawahi kusikia mtu anasema yule mtu napenda tabasamu yake, japo yuko sehemu ya shida shida, sijui ni nani, ila napenda tabasamu yake. Hamjawahi kusikia hivyo? Akakuita, hebu njoo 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 njoo, chukua hata hii 50,000 au hii 100,000 itakuvusha. Kwa sababu ya ile bidii yako. Yaani unajibidisha, unaweka roho njema ya kutaka kufanya vizuri na kufanya bidii. Hata kama unafuta viti, lakini unakuja kwa uaminifu, unafuta. Ipo siku yako. Ipo siku yako. Kila mtu kwenye hii dunia ana nafasi yake, asikudanganye mtu. Kila mtu ana nafasi yake. Leo ni mimi, kesho ni wewe. Usipoteze tumaini lako, itunze imani yako. Asilimia 99 ya watu watakao kuwa, unajua ukishakuwa kwenye changamoto yako, kuna watu huwa wanakuzunguka, marafiki zako. Asilimia 99 kuna watu hawatakuelewa pale unapowaambia kwamba hivi unajua mimi na masters.
Unajua mimi nishakuwa na makampuni kama matatu hivi manne, nishakuwa na magari. Sema tu ni shida tu zimenileta hapa. Hamna 99% hamna, ni ngumu mtu kukuelewa. Hata mimi pengine nisingeweza kukuelewa. Ukweli uongo? Kwani hamjawahi kukutana na watu yani anakuelezea experience yake, ametoka wapi? Mimi nilishawahi kufanya kazi na mtu fulani, nilishawahi kuwa karibu na kiongozi fulani, lakini well, shida tu imenipelekea niko hapa. Unamuelewa kwa haraka? Ni ngumu. Kwa sababu saa hizo ni mchafu, hana hali nzuri, hana pesa, yani hana ile presentation yake, yani haijipi. Unamuelewa kivipi? Hivyo ni ngumu. Lakini katika asilimia hiyo 99, 1% watakuelewa. Always Mungu anakuwekea nafasi, Mungu anakuwekea mtu ambaye atakuelewa katika changamoto zako. Hata kama watu wangapi hawakuelewi, lakini kuna yule mmoja atakwambia, I say, my friend, I feel you, nakuelewa. Don't talk too much, hata usiongee sana, nakuelewa. Napenda kutoa mfano wa Yusufu alipokuwa gerezani. Kwanza aliuzwa, akafika kwenye nyumba ya Potifa. Potifa akampenda, akampa nafasi katika nyumba yake. Hiyo kwanza ni cheo. Lakini katika kuwa kwenye nafasi hiyo inamaanisha Potifa alimwachia. Kwenye Biblia inasema alimwachia kila kitu cha nyumba yake aangalie. Anajua Yusufu yupo. Lakini katika kuangalia hivyo changamoto ikampata. Yule mama amemtazama akamharibia. Nadhani mnaijua hiyo story. Changamoto hiyo ikampelekea boss wa Yusufu, Potifa, kukasirika na kumtupilia wapi? Gerezani. Lakini hata alivyokuwa kule, naamini Yusufu, kwanza Biblia inasema Mungu alikuwa pamoja na yeye. Naamini hakupoteza lile tumaini lake, wala hakuipoteza tumaini lake, na aliitunza imani yake. Naamini aliingia akisema, do, hey, yani nimetoka kule sasa hivi niko gerezani, lakini naamini Mungu yuko pamoja na mimi. Naamini sitakaa ili gereza, sitakaa muda mrefu. Pengine natakiwa kujifunza kitu fulani ndani ya ili gereza. Pengine kuna ndoto natakiwa kuzitatua ndani ya ili gereza zitakazonipeleka kwenye nafasi nyingine. Ambapo tunaona kwenye historia alivyokuwa gerezani, kuna wafanyakazi wawili kwenye nyumba ya Farao. Alikuwa ni msimamizi mkuu wa vinywaji na msimamizi mkuu wa mikate. Walimkasirisha bosi wao na wao Farao. Farao naye akakasirika akawatupilia. Wakakutana na nani? Na Yusufu. Mule mule walikuwa wakiota ndoto. Yusufu naye akatambua nafasi, akatambua fursa. Hivyo hivyo kwenye changamoto zako kuna fursa. Akatambua, kuja niwatafsirie hawa watu ndoto. Unajua angeweza kusema, watu wenyewe wanaota ndoto ndoto za ajabu. Why? Wenyewe kwanza tuko hapa wenyewe wote tuko wote gerezani, kwani kuna nini jipya litatokea? Angewaacha hapo. Lakini alitambua fursa ya kutatua ndoto zao. Na mmoja wao alimwambia atarejezwa, nafasi yake itarudi. Yule msimamizi mkuu wa vinywaji alimwambia nafasi yako itarudi kutokana na alivyomtafsiria ile ndoto yake. Lakini wakati anaenda anarudishwa sasa, alimwambia hapo hapo alipomaliza kutafsiri, akamwambia usinisahau. Hii mtapata kwenye Mwanzo 40 mstari wa 14 unasema, ila hapo ni baada ya kutafsiri ndoto yake, akamwambia ila unikumbuke na mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii. Kwani si katika hata maisha ya kawaida huwa una wale marafiki zako unawaambia bana, unavyoenda labda Marekani, unavyoenda kuwa karibu na viongozi wakubwa, mfano Mama Samia, wafanya biashara wakubwa, tuna maboss daddy kama hapa hivi. Unawaambia ukienda huko usinisahau, nikumbuke, nitaje vyema. Taja na vile vyeo vyangu nilivyokuambia. Si hizi vitu vipo, si ndio? Nikakwambia 99% hawatakuamini, lakini kuna yule mmoja atakwambia nitajitahidi kufikisha maombi yako. Ndo kama huyu msimamizi mkuu wa vinywaji, naye alifaulu kumsemea mema Yusuf alipokuwa gerezani. Lakini katika hayo naomba utambue, hiki ni kitu binafsi mimi kilinishangaza, kiliniblow. Yaani kwamba katika shida zako kuna maboss wenye pesa zao, wenye mihela yao, wenye majumba yao, magari yao, na wao wanawaza jinsi gani wampate mtu mwenye vigezo kama vya kwako, mwenye style kama ya kwako. Wako wanawaza. Hicho kitu mimi kilinishangaza sana. Na hii utaipata kwenye Mwanzo sura ya 41 mstari wa 8. Hapa inamzungumzia Farao. Inasema hivi, hata asubuhi roho yake ikafadhaika. Huyu ni nani? Farao. Yaani Farao aliota ndoto. Sawa? Uko kwake huko. Aliota ndoto akashindwa kunini? Kuzitatua. Hivyo alikuwa akitafuta mtu wa kutatua ndoto zake. Ndio huu mstari unasema, na baada sasa ya kushindwa kutatua ndoto zake, ndio huu mstari unasema hata asubuhi baada ya kuhangaika kutafakari ndoto inakuwaje, roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri. Imagine wewe unavyoteseka hivyo, na kuna boss kule na miela yake analipa watu, yani anatafuta na yeye jinsi gani anatafuta na yeye jinsi gani asaidike. Kumbe kuna mtu kama wewe amekaa tu huko, ila unangojea nafasi yako. So akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri, watu wote wenye hekima walioko. Yaani alitafuta na yeye alitafuta, ilikuwa ni msako. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumtafsiria ndoto yake. Hiyo inamaanisha pia nafasi yako hamna mtu anaweza kuichukua, kwa sababu ingekuwa mtu anaweza kuichukua, wale watu waganga angefika pale apige chingiri chingiri zake, ndoto ikawa imetafsiriwa, ikawa imeisha hiyo. Lakini kuonyesha kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, na wala usipoteze tumaini lako, itunze imani yako, nafasi yako ipo. Ndio maana walikuja waganga ikashindikana, wakaja watu wenye hekima ikashindikana. Boss Farao akafadhaika, akafadhaika. Hivyo napenda kukuambia katika changamoto zako usipoteze tumaini lako. Kuna boss, kuna watu wenye mihela. Unajua lazima mgeuze upande wa pili wa shilingi, my friends. Kuna maisha mengine, kuna maisha mengine kabisa. Yaani watu wenye hela zao. Imagine Farao anafadhaika.
Of course hatafadhaika kama wewe sasa hiyo uko na shida zako. Yeye sasa hiyo anafadhaika huko anatembea na kikombe cha kahawa kwenye garden yake nzuri, Lakini anawaza nitapata wapi mtu mwenye vigezo kama vya design fulani? Nitapata wapi mtu mwenye style, muonekano wa design hii ambaye pengine nataka kumweka kwenye na makampuni mengi. Kuna kampuni iko Mtwara, Ile kampuni inahitaji mtu wa kuisimamia, lakini lazima awe na vigezo fulani. Nina hoteli yangu, nina watu, design ya watu nahitaji kuwaona pale, lakini kwa sasa sina, ninao, lakini bado I need that one person. Na huyo mtu ni wewe. Nafasi yako ipo. Na wakati kama huu, napenda kuambia kuna kitu kinaitwa one phone call. Yaani inapigwa simu moja tu ambayo hainaga mlolongo yani. Unajua kuna zile simu mnapigiana, vipi uko wapi? Mimi nipo tu. Ehe, yani hapa sasa, yani umenipigia tu hivi. Ndio nilikuwa nakaribia kuweka mguu wangu kwenye meza. Mimi ndo nakaribia kwenda chumbani nichukue sijui nini. Yani hizo simu kwanza zinapoteza credit. Lakini kuna ile simu moja haina maongezi mengi. Unauliza, bana uko wapi? Kwanza unaulizwa, wewe ni fulani? Ndio. Naomba ufike sehemu fulani kwa muda fulani kesho asubuhi haraka sana. Hivyo tu. Inabadilisha maisha yako. Wewe, mama yako, watoto wako wote. Maisha yako yanakuwa yamebadilika with only one phone call. Nina rafiki yangu mmoja ni tajiri, msichana. Tajiri kweli kweli. Sasa alinikaribisha kwenda kuwa na dina pamoja na yeye. So kwenye hoteli tuliofikia, wale watu wa hotelini wakampa bugdha kidogo huyo dada. Walimsumbua kidogo. Huyo dada aliwaambia, hujui mimi ni nani rafiki yangu. Nitapiga simu hii moja, mtafutwa wakati, yani in fact hii hoteli nzima itafungwa. One phone call. Hivyo hizi simu zina nguvu. Sasa hizo unakuja kupata simu moja tu yenye maana. Usipoteze tumaini lako. Itunze imani yako.
Sabora TV.
Pia katika shida zetu tujifunze kuwa na mawazo mazuri. Jaribu kuwaza vizuri. Japo ile shida yako inakuumiza, haupendi kuwa pale, lakini jitahidi kuwa na mawazo mazuri. Unajua tabia ya mawazo mazuri inavuta vitu vizuri. Inavuta watu wazuri, inavuta mambo yote mema mazuri yanakufuata. Lakini ukiwa ni mtu wa kuwazawaza tu shida, yani mimi nawazawaza tu vitu vibaya, watu wabaya watakufuata, mikosi mikosi, una lugha mbaya mbaya, haupati. Yani wewe unakuwa tu ni shida baada ya shida. Lakini jitahidi, jitahidi iwezekanavyo kuwa na mawazo mazuri. Hii mtaipata kwenye Wafilipi 4 mstari wa 8 unasema, hatimaye. Kwanza huu mstari huwa naupenda sana, hata kwenye Facebook, Instagram, saa nyingine huwaga nauweka, hata kwenye kipindi changu cha The Mona Show nishawahi kusema naupenda sana. Unasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yaliyo kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Hivyo ndugu zangu, mimi napenda kuwatia moyo, usikate tamaa, itunze imani yako, usipoteze tumaini lako. Hivyo wakati kama huu, muombe Mungu. Wewe ndo unayejua nini unataka kusema kwenye moyo wako. Wewe ndo unayejua unapitia nini dakika hii. Tamka kwenye nafsi yako, umuombe Mungu akupe nguvu, usipoteze tumaini lako na uweze kutunza imani yako ili uweze kufika, uweze kufaulu, uweze kufikia zile nafasi ambazo ulikuwa unazitamani. Kila mtu tamka kwenye nafsi yako. Tamka, umuombe Mungu. Wewe ndo unayejua unapitia nini. Wewe ndo unayejua unateseka vipi. Wewe ndo unayejua umetoka wapi. Wewe ndo unayejua unataka nini. Itamkie mbegu yako. Mungu anakusikia, Mungu anakupenda, Mungu anakuamini. Mungu yuko tayari kukupa nafasi nyingine. Usikate tamaa. Amen. Asanteni sana. Mimi nimefikia mwisho. Baba, nakushukuru sana sana sana. Mungu akubariki.
Asante sana. Jamani, Monica tumpigie makofi. Asante sana. Amefundisha kitu kizuri sana. Kuto kukata tamaa. Ujue wakati wewe unalia na shida yako, kuna tajiri naye analia atapata wapi mtu kama wewe. Ndio maana yake. Kwa kifupi mimi nimeliweka hivyo. Wakati wewe unalia kabisa na shida yako, kuna tajiri amekaa mahali anasema, yani bila kumpata mtu kama huyu mimi kazi yangu hamna maana yoyote. Kwa hiyo anakaa mara nyingine mpaka anagombana na watu. Sasa tutampata wapi mtu kama huyu? Mnakaa tu hapa, nahitaji mtu aina hii. Alafu huyo mtu mwenyewe kalia huko, amejifungia mahali, analia kweli kweli na shida na mateso. Sasa usikate tamaa. Usikate tamaa. Siku yako inakuja. Siku ya baraka inakuja. Wote tunahitajiana. Usikate tamaa. Ujumbe mzuri sana. Ujumbe nimeupenda sana sana.
Sabora TV.